Familia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze vitu ambavyo kwa sasa hivi bwana vinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, Zarina Hassan Zari Boss Lady amezua gumzo.
Yeah, of course.
Na kuzua kwake gumzo ni kutokana na kitu ambacho leo kaweza kututonya. E bwana, mwenyewe nimebaki nimeduaa. Wewe unasemaje?
Of course mwenyewe nimeshtuka kwanza, kumbe naye huwa anafanya mambo kama haya. Unajua kuna watu wanasema kwamba anajitahidi sana, ndio maana unasikia kwamba Zari anajitahidi sana kwenda gym.
Anafanya mazoezi.
Anafanya mazoezi sana.
Kumbe uongo.
Kumbe uongo bana. Kwamba anaenda gym aweze kumaintain.
Unajua hata yeye alisemaga, yaani hiki kitu alisemaga. Wanasema ukiwa muongo jaribu kuwa na kumbukumbu.
Yeah.
Ukiwa muongo jaribu kuwa na kumbukumbu. So kidogo Zari kwa hapa alitudanganyaga. Alitudanganya kwa sababu kipindi cha nyuma kulitokeaga na maneno haya kuzagaa sana mitandaoni kwamba bwana Zari mbona hazeeki? Bwana Zari mbona anaonekana mrembo kila kukicha. Alafu ni kweli bwana Zari bwana hazeeki.
Zari anaonekana Siku alisema kwamba hivi nyinyi mnanitukana mimi, mnaweza mkija tukalinganisha tukapangana, mimi naonekana ni mdogo, ni mkubwa.
Zari anaonekana mrembo. Unaona?
Kwa maana yake anajikubali yeye mwenyewe kwamba mimi ni mdogo.
Ni mdogo, na ni kweli ukimwangalia ni mdogo.
Mdogo.
Unaona? Sasa kulikuwa na watu ambao walizushaga maneno bwana, walikuwa wanamsupport support sana kwamba bwana Zari unajua anapiga sana gym bwana, ndio maana ngozi yake unakuta laini, unamkuta nanili uso wake ule haujaanza kujikunja kunja. Unajua miaka 39 mwanamke ni mkubwa sana.
Unakuwa umeenda sana. Unajua gym.
Miaka 39.
Yaani gym ndio ikufanya uwe soft.
Acha kabisa.
Yaani gym ndio ikufanya uonekane mrembo kweli, gym hadi usoni.
Ya, unajua ya hapo ndio ilikuwa inaleta utata kwamba kama ni gym basi itakufanya tu umaintain yani mwili wako uwe na mwili fulani ambao ni amazing, lakini uso
unakuwa vile yule nani yule kuna movie moja ya kibongo bongo ile maneno kwa ambayo yule kishoka. Ukiwa unapiga gym na kuwa sura inakuwa ngumu. Lakini mwili kidogo unaweza kubalance.
Kwamba sura inakuwa ngumu lakini mwili umebalance.
Umebalance.
Kwa hiyo bwana watu walikuwa wanasema kwamba Zari bwana yeye ni kwa sababu ya gym ndio maana azeeki.
Yeah.
Na watu wengine walikuwa wanasema kwamba bwana wanawake wa Kitanzania unamkuta na miaka 25, 24.
Yeah.
Lakini ukimwangalia amezeeka.
Amezeeka.
Lakini Zari bado ni binti mdogo kabisa.
Kweli.
Kwa mtoto anaweza kazaliwa leo mpaka kazeeka, Zari yuko vile vile.
Yeah. Kweli.
Ni kama ambavyo ilivyo kwa kina Jay-Z.
Yeah.
Na Beyonce.
Beyonce anaonekana bado Wadogo, lakini
Wanaonekana bado wabichi. wadogo, lakini umri umeenda sana, unaona? Kwa sasa Zari bwana leo hii ameweza kututonya kwenye ukurasa wake wa Instagram kitu ambacho kimezua gumzo, watu wengi wameshangaa. Na sisi tukaona tukuletee kikiwa bado cha moto kabisa. Sasa hebu tazama kwanza hizi video, zitazame hizi video kwa umakini kabisa. Tazama video zote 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 ambazo tutakuweka hapo, japokuwa ni tu vipande tudogo tudogo, lakini tazama hizo video alafu baadaye tuje tuone kitu ambacho kakiandika baada ya kuposti hizo video. Na why tumeanza kwa kusema kwamba jamani, Zari si mazoezi yanayomfanya aendelee kuwa kijana, bali kuna kitu anatumia, na leo kaweza kututonya kwamba ni kitu gani ambacho katumia. Lakini vile vile wewe pia kama wewe kweli ni mzee wa cosmetics, ya wale mabinti ambao wanajiamini kwamba wenyewe bwana ni wachunguzi wa mambo katika swala zima la cosmetics, madawa madawa, vipodozi, yani unajua watakuwa wameshagundua kupitia tu hizo video, wataona kwamba hapa bwana kuna kitu fulani hapa ambacho Zari pia anatumia. Na Zari pia alikuja kutusanua kwa kuandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tuangalie video kwanza.
Clearly it states, show your glow. You wondering why we have beautiful, flawless skin? It's the magic. These are my favorite. These are anti-aging, glow, flawless skin. Look at this. Look at this. You know my favorite. Thank you once again, Barbour South Africa. Look at all these products that came in for me. Look at this armpit for a glow, honey. Look at all this. Oh my gosh. I am so grateful. Thank you for taking care of my skin, boosting my confidence, giving me.
Sasa kama ambavyo umetazama hizo video hapo, Mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, kuna video hapa ambayo kaandika kwamba uwei, kweli nimechanganyikiwa. Nina furaha ya kutosha, furaha ya ajabu.
Ya kupitiliza.
Akasema kwamba thank you, akawatagi pale watu ambao wameleta hivyo vifaa wanaitwa Baba South Africa, na kusema kwamba asanteni sana kwa kunipatia hizi wanaita Flowerless Glow pamoja na anti-aging product katika kipindi hiki cha kiangazi.
Baba South Africa.
Kwa sasa anti-aging product.
Sasa hapo aging, yani tunajua hiyo manake inamzuia mtu kuzeeka, kukua yani.
Anti-aging product. Kuzeeka.
Yeah, I say. Sasa hapo ndo tunakuja kujua siri ya urembo kwamba sasa hivi huyu anachokitumia toka siku, sio sasa hivi, toka siku nyingi, kumbe alikuwa anatumia vitu ambavyo vinaweza vinamsaidia asiweze kuonekana, ngozi yake isionekane bado
Toka siku nyingi. Mzee. Anti-aging product. Ha?
Yani anatumia vipodozi ambavyo vinamzuia asionekane kwamba anakuwa, yani ibaki pale pale, aonekane bado, yani ana maintain.
Asionekane anakuwa. Aonekane katoto kidogo. Ya, kwa kumbe usipo manake nali Zari asipo nali Zari asipoangalia manake hata wale watoto wale watoto Tiffah pamoja na Nillan watakuja wazeke.
Wakamwacha.
Wakamwacha ndio.
Okay.
Unaona, wakamwacha kabisa. Yaani yeye bado anaendelea kula bata, watoto wameshazeeka.
Watoto washazeeka. Lakini hamna, itakuwa ni hatari. Tiffah hajafikisha miaka 20, mamake atakuwa ameshazeeka bana. Unaona?
Atakuwa ameshazeeka.
Atakuwa ameshazeeka.
Au naye atakuwa anatumia hizi nani za anti-aging product.
Au ndo anatumia kana ni mtoto wake. Na anaweza kwa sababu mama sana anatumia vitu kama vile, kwa hiyo na yeye ashaona mama yake kwamba ni mazuri.
Mama, asili ya urembo ni nini? Mbona uzeeki mamangu?
Tumia anti-aging. Kwa hataki kuzeeka bana, anataka aendelee kuonekana ni mdogo, kumbe umri ushaenda.
Kumbe madawa yapo eh?
Mambo yapo bana. Unajua wataalamu bana wa mambo wakwambia ili uonekane, uendelee kuonekana mzuri, uonekane kuwa bado mdogo, kwa sababu unajua kuzeeka ile ngozi inaanza kidogo inaanza kujikataa. Tunasema kwamba seli zinakuwa zinakufa, zile seli zikifa zinakuwa mwili unaanza kusinyaa, kushrink.
Yeah, of course, yeah. Yeah. Yeah.
Sasa yeye hataki haya mambo. Ndio maana hata Mange Kimambi anakomalia kama na miaka 45, huenda. Inawezekana miaka 45, ila kwa sababu tu ya haya madawa madawa ndo kidogo anakuwa yanalegeza miaka
Lakini tukubaliane na yeye ana miaka 39.
kwamba 39. Na mwaka anafikisha 40.
No, yeah, ana miaka anafikisha 40, lakini ndio hivyo azeke mdada watu.
Azeeki mdada watu.
Yeah, mdada watu bado yuko super.
Bado ni mwanamke.
Yeah, bado ni mwanamke kabisa ambaye yani mjini ukipita na yani mjini akipita kama una miaka 20, 22, 19, 18, yani 10 vijana wale vijana.
Sasa mabinti wa Kitanzania.
Vijana ambao ni chipukizi.
Vijana kusema wapite naye.
Chipukizi wale wakimwona Zari wanaweza kapita naye, kumbe ni mama kabisa, mama yao.
Unajua kumbe amekuzaa, yani unakaribia kumuita bibi.
I say.
Ndio hivyo bana. Kwa hiyo ndio hivyo siri ya urembo kwamba watu wamegundua sasa, na Watanzania tunajua wale wapikuzi wa mambo sema yani pale pale wakacheza na anti aging kwamba kumbe anatumiaga vipodozi vya kuweza kuzuia asiweze kuzeeka.
Yeah. Asiweze kuzeeka.
Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo siri.
Lakini huenda kutumia hii nali hivi vipodozi hivi huenda pia unashauriwa uchanganye na mazoezi.
Unapiga mazoezi nini?
Labda.
Yeah, of course mazoezi yanaendaga, ila sio kivile sana sidhani, kwa sababu angekuwa anaonekana gym, ila kuna picha baadhi ukiangalia kwenye profile yake unaona yupo gym.
Anaonekana kila siku, yani Zari ni mpiga mazoezi sana. Sana.
Kwa kuna unajua hata mazoezi yenyewe yanasaidia kidogo. Ndio maana hata mtu unakuta tuchukulia hata wale ambao wazee wanapiga mazoezi ya mpira, hata wanacheza mpira. Yule unakuta na miaka mingi lakini bado yupo stable, ana nguvu, unaona, tofauti na mtu ambaye huwa yupo lazy lazy, yani asubuhi anaamkia yupo nyumbani.
Ana nguvu. Sema unamkuta ana nguvu lakini sura imeshaanza kujikunja.
Imeshajikunja, ameshajikunja, lakini yupo strong, yani anaweza akakimbia akafanyeje, lakini sura ndio imeshaanza kujikataa.
Yeah. Kweli.
Lakini Zari bado anaonekana mrembo, anaonekana mbichi. Ila siri ya urembo ni kwamba anatumia baadhi ya products ambazo zinamfanya aonekane anang'aa, umeona, anaonekana afu anapendeza, anaonekana.
Anang'ara, pendeza. Inawezekana ni gharama sana eh?
Yeah, of course ndio hivyo.
Kwa sababu ingekuwa gharama ingekuwa ni cheap kwa watu wa Tanzania wangekuwa wanatumia.
Wengi wangekuwa wanatumia, wengi wangekuwa wanatumia. Kuna watu hawapendi uzee kikweli.
Kutana na mama
Watu hawapendi, wengi wanasema wasanii kweli naanza kuzeeka hivi, lakini umri wakwambia umri huwa hauwezi haufichiki.
wengi.
Itafikia point tu, yani ufanye fanyavyo utatumia kila kitu, lakini itafikia point ngozi itajikataa, itasema bana mimi nakuacha, mimi ngoja nijikunje. Inaanza kusinyaa, kuna nini tena, mara nywele zina umvi sio, ila kwenye nywele kidogo unaweza balance kwa mwanamke.
Kweli.
Kuna kuvaa ma weaving, kuna kuweka madawa dawa yale na nywele zinaonekana bado.
Safi.
Lakini mwanaume sasa Upala huo hapo na kuandama mara umvi tena, unajua.
Kasheshe.
Kwa hiyo ni vigumu sana kwa kweli, ukisema uige haya maisha hayo unaweza kuteseka.
Weka maoni yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.